Mtaka umekuwa kwa maendeleo ya vijana, sio tu humu watu wanapokuona. Mimi niko naye group moja la Mzumbe University, naona uhamasishaji wake hasa sisi vijana anavyotuhamasisha. No, siwezi kujuta, ndio wakati wangu Baba Levo. Na wewe ungekuwa na historia kama hizi ungekuwa unazisema nimesoma na Mavunde. Mimi ni historia imejiweka, nimesoma na Mtaka. Ni kweli. Kwa hiyo najua harakati zake toka chuoni, alikuwa anapenda kuwashika mkono hasa vijana. Mimi ananijua toka chuo Mkorofi, miongoni mwa watu walikuwa wananishika kila siku niye mmoja wapo. Hilo niseme asante mheshimiwa. Lakini nawaonea wivu wakazi wa Dodoma. Hii naomba niongee kwa sauti kubwa, nawaonea wivu wakazi wa Dodoma. Nawaonea wivu kwa vitu hivi viwili. Kwanza, kupata uongozi kwa kijana mwenzenu, hilo la kwanza. Lakini la pili, nawaonea wivu kwa sababu mmepata kijana anayetamani maendeleo yenu. Yaani hana ubinafsi, anatamani maendeleo yenu. Hicho alichokifanya saa hizi ni Jumamosi, mimi najua ameoa na ana mtoto na ana mke, angeweza kupumzika acheze na watoto wake saa hizi. Lakini ameacha usingizi, ameacha familia, amekuja kumuunga mkono kijana mwenzie ambaye amewekeza ndani ya Dodoma. Naomba tumpige makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa nguvu sana.
J, J, J.
Kabla sijamkaribisha ndugu yangu Vido, naomba nimkaribishe naye Baba Levo ambaye labda kama anaweza akatupa historia naye amesoma na nani hapa, itapendeza.
Okay. Baba Levo.
Mimi nimesoma na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anthony Mtaka, labda anaweza akatusaidia amesoma na nani.
Baba Levo. Baba Levo, karibu sana na wewe tuambie.
Asante sana, nashukuru kwa kupewa nafasi hii.
Ehe.
Mimi nimekuwa kiongozi, kwa hiyo najua viongozi huwa wana uwezo wa kuvumilia. Kwa hiyo Mwijaku hata akimsingizia mheshimiwa mkuu wa mkoa amesoma naye, kiongozi huwa anavumilia, anakaa ana enjoy, anasikia uongo wake ana enjoy, kwa sababu unajua ili uwe kiongozi lazima uwe mvumilivu, uweze kupambana na kila hali. Mimi nachojua mheshimiwa hajasoma na Mwijaku. Mwijaku amesoma Kazula Mimba, ni vijijini. Subiri, athibitishe wapi? Uwaga anaga subira, namjua ni kijana wangu, nimemfundisha uchawa. Kwa hiyo hanaga nguvu ya kusubiria. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesoma town, Mwijaku amesoma Kigoma vijijini, panaitwa Kazula Mimba. Wapi na wapi? All in all, tuko hapa kwa lengo moja. Kwanza tunashukuru viongozi, mheshimiwa mbunge yuko hapa, mbunge wa Dodoma mjini pamoja na mheshimiwa mkuu wa mkoa, wamekuja kwa ajili ya kusapoti nguvu ya vijana ambao wamewekeza hapa kwa lengo la kuonesha njia ya vijana wa Dodoma. Na sisi lengo kubwa nimeliongea kwenye press, lakini naweza kuongea hapa pia. Lengo kubwa ni kutangaza biashara ya vijana ili waweze kuona faida ya kile ambacho wamekiwekeza hapa. Watu wengi wa Dodoma wamekuwa wakihangaika kupata simu, wanaenda Dar es Salaam, wengine wanatafuta mpaka wanaenda mpaka Dubai kupata simu original, lakini still unaweza kuzipata hapa Dodoma mjini kwa bei ya China. Bei inauzwa hapa ni bei ya China. Ukija Dar es Salaam tutakubabua, bora ukae hapa hapa Dodoma mmalizane. Kwa hiyo hicho walichokifanya hapa, wameweka geti, hata vijana wa Mwanza, Singida, sehemu zingine Morogoro watakuja kununua simu hapa original. Na wakija hapa wageni wataweka mzunguko wa fedha kiasi kwamba mama ntilie atauza, mtu mwenye hoteli atapokea wageni, mzunguko wa fedha Dodoma utaendelea kuwepo. Kwa hiyo tunawapongeza sana vijana waliofungua duka hili, lakini tunawapongeza sana viongozi waliofika.
Kwa hiyo niwashukuru sana kwa zawadi mlionipatia mimi na Anthony, na naomba nithibitishe kwamba mimi na Mwijaku tulisoma darasa moja.
G G G G G G G G G. Ehe. Baba Levo umeisha.
Wote tulisoma chuo kikuu cha Mzumbe na Anthony alitutangulia. Kwa Anthony alisoma sheria, mimi na wewe tulisoma Human Resource Management. Kwa hiyo ni kweli kwamba tulisoma pamoja Na mimi pia namtakia heri na Mungu amfanikishe kwenye eneo lake. Na kama alivyosema ni kweli kwamba baadhi ya vituko nilikuwa namwambia mimi kwamba haya acha, na hata ambayo amekuwa akiyafanya mengine baada ya chuo namwambia haya yapunguze, kwa sababu tungehitaji kesho watoto wetu wakitusoma kwenye teknolojia wanaona aina ya mzazi, ili kesho watoto wetu wakifanikiwa, anapokuja kuona historia ya baba yake asijisikie vibaya kwamba mkwe gani huyu, unaenda kuolewa nyumba gani hii, huyu ndiye baba mkwe wako. Kwa wakati wote namguide Mwijaku kwamba kumbuka una watoto na teknolojia inaishi. Kwa yapo mazungumzo, yapo mambo ukiyazungumza na kuyafanya kwenye aina fulani ya maisha, kwa sababu Mungu hujui kwamba amekuandikia nini kesho, unaweza ukajisikia vibaya. Na ndio maana mwaka jana alijaribu kugombea ubunge. Hiyo ni ishara kwamba kuna kitu kipo ndani ya moyo wake.
Kabisa, kabisa.
Kwa ni lazima baadhi ya vitu tumsaidie na sisi kama vijana kusaidiana kuweza kuhakikisha kwamba tunavuka vizuri.